Karibuni sana ladies and gentlemen, and regulars tumesema mnasimama huko nyuma, okay? Tusimame huko nyuma, VIP nimesema mtakaa hapa mbele, tunataka tuongelee vitu tu simple simple, hakuna kitu ya haraka. Na mkumbuke kwenda YouTube, mu subscribe, not sub, ni subscribe Opura Victor, share, like, kila kitu maliza hapo. Ama vipi? So today tunataka kuongelea kitu kingine different. Kitu ambayo mnaionanga tu kila wakati na muongeleangi, mnaogopa kuongea, sijui mtapigwa. Ndio hii. Saizi watoto wanacover vitabu na hii. Hii kitabu hii ni manila paper na karatasi. Mnacover vitabu na karatasi. We can't know the future ya watoto. Kama kitambo, mimi ni tulikuwa na cover vitabu tunajua future yetu inakaa aje na unaona ndio tunaishi nao saizi. For example, kuna wale walikuwa wanacover kitabu na top layer ya gazeti, top layer huku mbele, top layer. Hao ndo tunasikia hao ndo walianzisha KOT na hao ndo walianzisha, hao ndo wanatrendishanga the trending people. Wana itwanga trend setters, the trend setters shuleni ama kwa maisha. Then kuna wale walikuwa wanaenda katikati. Unaona, wanaanza kusoma gazeti, story ya kwanza, story ya pili, wanachukua picha za story za pili hapo katikati, katikati ya gazeti, hapo katikati. Ya, hao ndo walisomea psychology, mnasikia kwamba wanakupea msomo vizuri sana, wanakuambia vile akili yako si mzuri, inafaa kule managu mingi. Tunawakubali, eh? So kuna wale ambao sasa kama uko kwa hii part utajijua tu. Kuna wale ambao walikuwa wanacover na part ya international news, international news. International news hao sasa ndio tunasikia hao ndio walikuwa wanaenda wapi? Ndio wanaendanga majuu siku hizi, wanaenda Morocco and worst of them wengine hata ndio wanaendanga hapa USA embassy kutafuta visa. Ukitoka huko wanaanza kutongelesha kizungu ya USA na hawaja hata pata hiyo visa yenyewe, ni kuapply, wameenda kuapply. Tunawaelewa vizuri sana. Sasa kuna wale wa part ya business, watu wa part ya business, hii business part. Hao ndio tunasikia hao ndio wanabebanga mizigo pale marikiti, ya wanabeba pale marikiti mizigo wakipelekea watu. It is their business to make sure that you get your goods. It is their business currently. Wale raia, wale mama makomando ambao wanaonanga soaps hapa hapa ndio tunajua kazi yenu. Hii ndio dream yenu ilikuwa, na pia ilikuwa dream ya hapa ndipo wakina nani walianzia, Jeff walianzia, walikuwa na cover vitabu wako, watakataa, lakini ni ukweli. Wakina Swale, wakina Mark Masai walianzia hapa na dream yao ikakuwa mzuri. Sasa hizi wako wapi? Wako kwa studio, sababu walikuwa na cover na nini na hizi vitu hapa. Iko obituaries. If you covered your book with the obituaries, either you're a professional mourner, two, either wewe ndio unabebanga maiti kule funeral home. Kuna funeral home na mortuary. Okay, funeral home na mortuary, wewe ndio unabebanga hizo maiti, wewe ndio unafanya huko kwa morgue, ama wewe ndio unachimbanga shimo huko za kuzika watu. Wale walikuwa na nini advertising na sports, pande ya sports. Oh, sijui nani walicheza mpira sports. Yeah, hao ndio wakina Kevo, Brayo, Stevo, yeah, ambao ni ma players o ma players wa, yeah, ni ma players. Wacha tubakie hapo. Wale walikuwa na cover na huko nyuma kabisa, mwisho mwisho kabisa. Unajua kuna undercover police, hapo ndo tunakuta CID, hapo ndo tunakuta Recce Squad walikuwa wanafanya huko. Thank you sana ladies and gentlemen. Asanteni sana kwa kuwatch. Nashukuru sana. Mnafanya ni move kwa sababu yenu. Subscribe, like and share. Na pia sitawaacha bure. Watu wengine wataanza kulalamika, oh, mbona hukutusalimia? Ningependa kusalimia wale maniga ambao walikuwa wanakata makaratasi gazeti wakichafua vitabu na picha za Beyonce na Rihanna. Of course I know aya ndio hao wanaangushanga vitu huko. So najua hawajaifika mbali, hamjaifika mbali, lakini tuko pamoja. Mungu awasaidie sana. Mpate perfect relationship. Kama mimi sikuenda main conference na sikuwa Valentine, nililala tu kwangu. Mungu awabariki.